Jana sikuwepo, nilikuwa Dodoma. Sasa tumeanza somo na tunajaribu kuangalia ukweli kuhusu utajiri wa mali na vitu kibibilia. Ukweli kuhusu utajiri wa nini? Wa mali na vitu kibibilia. Sehemu ya kwanza tulikava mambo yafuatayo. Tulikuwa tunajaribu kuangalia fact kwa mujibu wa neno la Mungu kuhusu mali na utajiri. Ya kwanza ilikuwa inasema mali zote zilizoko duniani zimeumbwa na Mungu, na kila alichoumba Mungu ni chema. Sawa? Mali zote zilizoko duniani zimeumbwa na nani? Na kila alichoumba Mungu ni chema. Hiyo ni Mwanzo 1:1 hadi 31. Kama unataka unaweza ukasikia kwa ajili ya kuelewa. Kama una simu smartphone, maana yake unaweza ukarudia masomo yako YouTube. Kwa hiyo usihangaike, usijitese. Wewe sikiliza tu summary ya dakika 5 ya kilichopita, alafu nianze somo la leo. Hilo ni la kwanza, ikiwa inamaanisha kwamba madini, ardhi, misitu, mali asili na kila kitu ambacho kinasababisha taifa liitwe taifa tajiri au vinavyotajirisha watu, vyote hivi ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Alitumia siku 5 kuviumba, siku ya 6 akamuumba atakayevisimamia mwanadamu, alafu siku ya 7 akapumzika akiwa na uhakika kabisa kwamba maisha ya mwanadamu hayatakuwa na matatizo tena. Mwanadamu ataishi maisha ya furaha na raha kwa sababu rasilimali na mali zinazohitajika kumfanya aishi comfortable tayari nimeziumba. Umeelewa? Kwa hiyo aliyeumba mali na vitu ni nani? Shetani hajawahi kuumba mali na vitu. Kwa hiyo kuwa na mali na vitu sio dhambi, kwa sababu sio kazi ya mikono ya shetani, ni kazi ya mikono ya Mungu. Na mstari wa 31 Mwanzo 1, Mungu akasema, akaona ya kwamba kila alichokiumba ni chema, chema, chema. Tunakwenda sawa sawa. Kila alichokiumba ni chema. Kwa ikiwemo mali, madini, vitu vyote ambavyo watu wanavitafuta duniani vinavyoweza kufanya uwe tajiri, viliumbwa na Mungu, na Mungu aliona ni vyema. Na maandiko yanasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vyema, vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni? Ikiwa inamaanisha Mungu hawezi kupa kitu kibaya. Akikupa mali, rasilimali, utajiri na kila kitu, hivi vitu sio vibaya, kwa sababu Mungu anayejua vibaya na vizuri hajawahi kumpa mtu yote kibaya, huwa anawapa vyema watoto wake. Kwa hiyo Mungu ni mwema kuliko baba yako, kuliko mzazi. Kwa hiyo kama aliona maisha ya mwanadamu yanahitaji mali na vitu na akaviumba, manake na akasema ya kwamba hivi vitu alivyoviumba ni vyema, ni vyema. Kwa hiyo mali kama mali haina shida, utajiri kama utajiri hauna shida, mafanikio kama mafanikio hayana shida. Shida ni endapo yatakutenga na Mungu, ni endapo yatakumiliki moyo badala ya Mungu kumiliki wewe. Hapo ndo kasoro inaanza kuja. Mali na vitu vimemiliki watu na kuwatoa kwa aliyevitengeneza. Ni sawa na unaanza kupenda zawadi kuliko aliyekupa zawadi. Hilo ni kasoro, hata ungekuwa wewe ungeonaje? Umemletea mtu simu, anaanza kuwa na attention na simu kuliko wewe uliyempa simu. Unachokifanya, unasema nirudishie simu yangu. Au unaichukua unaipasua. Haya, endelea kuangalia vipande vipande. Nafikiri imeeleweka vizuri. Haya. Sasa hiyo ni ilikuwa namba 1. Namba 2 nikasema Mungu anamiliki mali na vitu. Mungu mwenyewe. Mungu anamiliki mali na vitu. Mungu anamiliki mali na vitu. God is the possessor of wealth and material things. Yaani Mungu ni wa kiroho mno, lakini bado anamiliki nini? Mali. Kwa hiyo ukisema mimi ni wa kiroho, haya mambo ya mali naweza kusababisha nikamwacha Mungu. Mungu anakushangaa kwa sababu hata yeye anamiliki mali. Alafu hajawahi kujiacha. Ni matatizo tu ya akili ya warokore wa zamani. Ila ukweli Mungu ni tajiri na anamiliki mali na hajawahi kushuka kiroho kwa kuwa na mali. Hajawahi kushuka kiroho kwa kuwa na vitu. Badala yake vinamrahisishia kutimiza mapenzi yake duniani na mbinguni. Umenisikia vizuri? Sasa maandiko yako mengi ambayo yanaonyesha kwamba Mungu anamiliki vitu. Mithali 8:17 hadi 21, Mithali 8:17 hadi 21, alafu Zaburi ya 104 mstari wa 24, Zaburi ya 104 mstari wa 24. Nimesema Zaburi ya 104 mstari wa 24, alafu Zaburi 24 mstari wa kwanza, Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Kama una smartphone wala usihangaike. Wewe ukitoka hapa kaweke bidii kusikiliza zile video. Nchi na vyote vijazavyo ni mali. Kwa hiyo maana yake Bwana na ubwana wake, alafu ni wa kiroho na yeye yuko rohoni zaidi, lakini bado anamiliki vitu vinavyoonekana, physical material. Nchi inaonekana, dunia inaonekana, watu wakao ndani yake ni visible. Kwa hiyo Mungu yuko rohoni lakini anamiliki vitu vinavyo. Kwa hiyo naona hata kama uko rohoni sana, kisha unamiliki vitu vinavyo, sio mjinga. Jambo la tatu nikasema Mungu anatajirisha na anatoa nguvu za kupata utajiri. Ukweli mwingine kuhusu utajiri na wa mali na vitu. Mungu anatajirisha na anatoa nguvu za kupata tajiri. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Samueli wa kwanza 2 mstari 8. Maandiko yanasema Mungu hushusha hata chini, lakini huinua, huleta tena juu. Mungu hufukarisha, lakini pia hutajirisha mtu. Mungu hushusha, Mungu huinua. Alafu anaendelea anasema umuinua mnyonge kutoka jararani, jahani. Amepigika, amechoka, yuko majarara. Mungu anakuchomoa huko, anakuketisha na wakuu. Ndio maana anavyosema mstari ule wa 8, anakuketisha na wakuu. Kwa nini? Kwa sababu nguzo za dunia zina Bwana. Kwa hiyo huyo Mungu anatajirisha kama ambavyo anaweza akamporomosha anayetumainia utajiri. Mungu akiamua tajiri na mmoja wa Tanzania kesho amke akiwa maskini wa kwanza, inawezekana. Lakini pia Mungu akiamua maskini wa kwanza awe tajiri kesho, inawezekana. Inawezekana. Hivi unajua Mungu anaweza akaamua labda hii ardhi yote ikawa mgodi, akahamisha dhahabu zilizoko kama zikahamia Kinzudi. Watu wakaja kusurvey wakasema kuna dhahabu ambayo haijawahi kuonekana. Kwa hiyo tunaomba ili eneo tuchimbe kwa mkataba labda miaka 5. Kila siku tutakuwa tunakupa bilioni 100 au bilioni 20 kwa sababu ya density ya madini yaliyoko hapa. Eti baada ya hapo linaweza likawa ni kanisa maskini tena, au unaweza kuwa ni mchungaji maskini tena. This is what God can do. Watu hawaamini, wanakuambia haya mambo ya kuishi kwa bahati bahati, kuishi kwa miujiza miujiza. Wa Afrika mtaamka lini? Africa wake up. Mimi ninakusisitiza, I argue in the name of Jesus, don't wake up from miracles. Usiamke kutoka kwenye miujiza, usiwe mjinga.
Amen.
Ukiamka kutoka kwenye miujiza utaishi kwa jasho, utakula kwa jasho.
Sawa.
Kula kwa jasho ni matokeo ya kutoishi kwenye miujiza. Mungu alipotaka kuwatoa binadamu kwenye kula kiubwete, akawabadilishia waishi kama watu, wale kwa jasho, walime watoke jasho, walime watoke jasho. Sio sawa. Mungu mwanzoni haikuwa hivyo, walikuwa wanalima ndio, lakini walikuwa hawatoki jasho. Maana yake walikuwa wanafanya kazi. Kazi sio dhambi, lakini dhambi inakuja pale unapofanya kazi unatoka jasho, kwa matokeo hayaonekani. Hiyo ndo adhabu sasa. Kufanya kazi sio shida. Shida ni ufanye kazi alafu haina matokeo. Kazi tembo, matokeo sisimizi. Hiyo laana tayari. Ila kufanya kazi ni kanuni ya kawaida ya Mungu kabisa. Kwa sababu tayari alifanya kazi siku ya saba akapumzika. Kwa kufanya kazi ni kazi, ni kitu cha rohoni. Mungu hayupo kinyume na kazi, ila Mungu yuko kinyume na kutoka jasho. Ndio ile Biblia ya Kiingereza inasema kwenye ile Mathayo 11:28. Mathayo 11:28, come unto me. You who are laboring and heavily laden au full of loads. Nyinyi ambao mnafanya vitu lakini mmelemewa, mmezidiwa, mnachokifanya kikubwa lakini matokeo hayapo. Yesu anasema njooni niwape teknolojia yangu. Njooni kwangu. Kiingereza hiyo tafsiri ya Kiingereza. Ya Kiswahili inasema huwa tunaitumia kuhubiria kule. Umeteseka na mzigo wa dhambi, njoo. Uzinzi umekuwa mzigo, njoo. Lakini haikuwa na maana hiyo peke yake. Ilikuwa ni kwamba chochote ambacho kinakufanya usifanikiwe kwa urahisi, dawa yake ni kuja kwa Yesu. Yesu ana simple formula. Imeeleweka vizuri? Okay. Sasa kwenye hiyo Samueli wa kwanza 2:6 hadi 8 tumeona kwamba Mungu anatajirisha. Wafalme wa kwanza 3, Wafalme wa kwanza 3, Wafalme wa kwanza 3 mstari wa 11 hadi wa 14, mstari wa 11 hadi wa 14. Tunamuona mtu anaitwa Suleiman aliulizwa na Mungu, unataka nikufanyie nini ndotoni baada ya kumtolea sadaka mchana. Suleiman akasema, naomba unipe akili ya kuweza kuingia na kutoka mbele za watu wako, na unijalie akili ya kuweza, akili ya kuhukumu.
Ambayo nilitafsiri nikasema ni akili ya kufanya maamuzi sahihi. Akili ya kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kuhukumu ni kufanya maamuzi.
Mm.
Kuhukumu ni kufanya maamuzi. Ukisikia hakimu amehukumu, hukumu inasoma leo, maana yake nimekaa nikasikiliza upande wa mshtaki na mshtakiwa, labda na upande wa mashahidi, halafu ninafanya maamuzi kutokana na ushahidi ulioko. Ukisikia hakimu maana yake ni mfanya maamuzi.
Mm.
Ukisikia hukumu ya Mungu siku ya mwisho, Mungu atafanya maamuzi kutokana na evidence zilizoko. Kwa neno kuhukumu sio neno kama tulivyolichukulia sisi warokole. Kuhukumu ni kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Kwa hiyo anaposema Bwana akamuomba Bwana ampe akili za kuhukumu, ni maana yake simply alimuomba Mungu ampe akili za kufanya maamuzi sahihi. Na jana kati ya definition ya maisha niliyoitoa, nilisema maisha ni mchezo wa maamuzi ambao mtu anaucheza ndani ya siku moja moja. Leo umeamua vizuri, umekuja ibadani, kuna hekima, kuna maarifa, kuna kiwango cha ufahamu unaondoka nacho.
Mm.
Yes.
Kama ambavyo ungekaa nyumbani ukalala, nayo ni maamuzi yangekuwa yamekufaidisha kwa level ambayo ungebaki ulivyokuwa. Na baada ya muda tungeona matokeo. Aliyekuwa ibadani leo na wewe ambaye upo, tukiwaweka kwenye mzani, mmoja angemzidi mwenzake, mzani ungekaa hivi. Kwa maamuzi uliyofanya leo yamekupeleka level nyingine katika ufahamu, level nyingine katika imani, level nyingine katika kumjua Mungu, tofauti na kama usingekuja. Umeelewa sasa?
Yes.
Kwa maisha ni mchezo wa maamuzi. Sasa ili uweze kufurahia huu mchezo na upate matokeo kwenye mchezo, unahitaji akili ya kuhukumu, akili ya kufanya maamuzi. Ndio kitu alichokiomba Suleiman. Mungu akasema sijawahi kuona mtu mjanja kama wewe duniani. Wengine wote wanaombaga hela, wanaombaga mali, wanaombaga utajiri, wanaombaga vitu ambavyo ni matokeo ya kuamua vizuri. Wanaomba matokeo, hawaombi chanzo cha kupata yale matokeo. Wewe umekuwa mjanja, umenishangaza. Kwa kuwa umeomba kitu cha kijanja kama hiki. Haya mengine ambayo wengine wanayatafuta nayo nimekupa kama bonus. Jambo la nne nililozungumzia, nilisema Mungu anawapa watu wake utajiri na mali ili wavitumie kwa furaha.
Furaha.
Kwa hiyo mtu asije akasema mali, utajiri, unajua ni vibaya. Hey, unaweza ukamwacha Mungu. Wewe huyo Mungu wa kwenu anayeachika kwa utajiri, huyu wa mbinguni tunamjua, yeye mwenyewe ni tajiri, huwa anafurahi akipata matajiri wenzake.
Amen.
Oh. Wa kwako ukitajirika anaogopa utamwacha. Huyo Mungu mwenye mashaka, insecure God is not my God. Huyo sio wa kwangu. Sasa Biblia inasema Mungu anawapa watu utajiri wa mali na vitu ili wavitumie kwa nini? Kwa furaha. Wale bata kwa Kiswahili cha sasa. Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 18. Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 18. Biblia inasema walio matajiri wa ulimwengu huu, yani ambao wana utajiri wa vitu vinavyoshikika, material, uwaonye. Walikuwa nasali kanisani kwa Timotheo kule Efeso. Uwaonye wasije wakapoteza direction, wakaanza kuvitumainia vitu wakamwacha Mungu. Ya kwamba wasivitumainie mali bali wamtumainie Mungu. Kwa sababu hizi mali sio yakini, zinaweza zikawepo leo kesho hazipo.
Mm.
Ila imani yao ijengwe katika Mungu. Uwaasisitize wawe matajiri katika kutenda mema na katika kutoa. Unaelewa?
Mm.
Yes.
Timotheo wa kwanza 6:17 18. Alafu akaendelea akasema, akazungumzia swala la Mungu anayetupa vitu vyote ili tuvitumie.
Kwa furaha.
Anayetupa vitu vyote kwa wingi. Ukishasikia neno kwa vitu kwa wingi, huo ni utajiri. Uhaba ndo umaskini.
Mm.
Uhaba ndo umaskini. Ukisikia neno uhaba ni upungufu wa pesa unakufanya maskini wa pesa. Upungufu wa uwepo wa Mungu unakufanya maskini wa roho. Upungufu wa afya unakufanya kuwa maskini wa afya, anaitwa mgonjwa. Upungufu wa vitu vikiwa wingi ndo abundance, utajiri.
Mm.
Umeelewa sasa?
Yes.
Una vya kutosha wewe na una hadi vya kuwapa wengine bila kutikisika, wewe ni tajiri. Lakini una cha kutosha wewe, wanaohitaji unaishia kuambia nitakuombea. Tuko pamoja, Mungu atafungua mlango, tuamini tu. Ada itapatikana baada ya kulipa ada. Wewe ni maskini. Jambo la tano nikasema utajiri au umaskini si kigezo cha mtu kwenda mbinguni au kutokwenda mbinguni. Umaskini au utajiri wa mtu si kigezo cha mtu kwenda mbinguni au kutokwenda mbinguni. Mtu anaweza akawa maskini akatembea na Mungu vizuri na akaenda.
Good.
Mbinguni.
Na mtu anaweza akawa tajiri sana, akatesa duniani na akatesa mbinguni. Tukasoma sura ya 16 ya Luka mstari wa 19 hadi wa 31. Luka 16 19 hadi 31. Tukaona matajiri wawili walio tajiri na maskini wote wako mbinguni. Tajiri anaitwa Ibrahim, Mwanzo 13:2, Mwanzo 13:2. Naye Ibrahim alikuwa tajiri sana katika mifugo, katika dhahabu na katika fedha. Fedha, dhahabu na mifugo. Mwanzo 13:2. Tajiri Ibrahim alikuwa mbinguni akiwa amembeba, amempakata maskini Lazaro, ambaye alikuwa ni maskini wa kuridhisha kiasi kwamba hata mlo ulikuwa ni shida, anagombania chakula chini na mbwa. Yaani yeye ni maskini mpaka mbwa anamhurumia, wanamramba vidonda. Ila naye yuko, ikiwa inamaanisha mbinguni wanaweza kuingia kina Lazaro na tunaweza tukaingia kina Ibrahim.
Amen.
Sema mbinguni wanaweza wakaingia kina Lazaro na tunaweza tukaingia Ibrahim.
Wakaingia kina Lazaro na tunaweza kuingia sisi kina Ibrahimu.
Kwa hiyo unachagua staili yako ya kuingia.
Yeah.
Mimi nishachagua nitaingia kama Ibrahim.
Hata mimi.
Na mimi nakufuata
Tuko pamoja. Ukishakuwa ABC, staili yetu inajulikana.
Amen.
Tunaingia kama nani?
kama Ibrahimu.
Ibrahim.
Ikiwa ninyi ni wana wa Ibrahim, fanyeni kazi za Ibrahim.
Yeah.
Do the works of her. Mfuateni Ibrahim baba yenu, mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara mama yenu. Ndio maana nimesema tuwaangalie wale.
Yes.
Kwa sisi tuna follow their example.
Amen.
Kwa hiyo kama walikuwa matajiri, iwe isiwe, kitu pekee ambacho kinaweza kusababisha usiwe tajiri katika maisha haya ni endapo Yesu atarudi sasa hivi. Au atarudi wiki hii labda. Wewe na hata wiki hii kama ni wiki hii, kwa sababu tunaamini Mungu anaweza akafanya muujiza wa hata siku hizi tatu kabla hajarudi ukatajirika ghafla.
Amen.
Ili kuprove neno la Mungu linafanya kazi. Aya, uamini. Mtu anaweza akaamka kabisa akaja na cheki ya dola 1000 anasema nina kansa, nimeambiwa nitakufa.
Amen.
Kwa hiyo chukua hii hela, uwe tajiri kwa muda, au chukua hii nyumba na hizi gari na kuandikisha sina mrithi. Ndani ya wiki moja unamiliki nyumba 10 za mtu ambaye alizichuma ili akukusanyie wewe. It is possible. It is possible. Nothing is impossible with God.
Amen.
Sasa inawezekana kama ndani ya wiki moja Yesu atakuwa amerudi, haina shida, utatajirika Jumatatu mpaka kabla hajaja. Haina shida. Yaani we amini utajiri kwa level hiyo. Haya mengine ya umaskini tuwaachie wengine. Tutakapotajirika na tukawa kiroho bado watakuja kutuomba msaada. Kwa hiyo tuendelee kuwapenda wanaoamini umaskini. Ni ndugu zetu katika Kristo. Viungo vyenye nguvu vinasaidia viungo vilivyo dhaifu kwenye mwili. Sema I'm a powerful organ in the body of Christ.
I'm a powerful organ in the body.
I give assistance to the weaker ones.
And I give assistance to the weaker ones.
Kwa hiyo usikubali kuwa kiungo katika mwili wa Kristo kilichochoka. Wewe ni kiungo kinachotoa msaada kwa vingine. Nafikiri umeelewa vizuri hapo. Lakini jambo la sita nikasema utajiri ni udhihirisho wa uwepo wa baraka ya Mungu juu ya mtu na maishani mwa mtu. Utajiri ni udhihirisho, manifestation wa uwepo wa baraka ya Mungu juu ya mtu na maishani mwa mtu. Mtu yoyote aliyebarikiwa kweli kweli hawezi kuwa maskini. Soma Biblia nzima. Watu wote ambao Mungu alisema amewabariki walikuwa pia na mali, walikuwa pia na vitu, walikuwa matajiri materially. Huku duniani ndo tuna watu wanaosema kubarikiwa ni kuwa na Yesu tu. Yesu ndani yako tayari umebarikiwa. It doesn't matter unakula, huli, una shida. Sikatai, hiyo ni foundation, ni introduction to blessings. It's not the total blessing. Total blessing ni baraka inaanza kumanifest, inaanza kuwa halisi kwenye maisha ya kawaida. Nitakubariki hata uwe baraka. Sio, umenielewa?
Amen.
Sasa baraka ya Mungu huwa inaambatana na utajiri. Mithali ngapi? 10:6, Mithali 10:22. Mithali 10:6, Mithali 10:22. Mithali 10:6, baraka ya Bwana humkalia mwenye haki kichwani. Mithali 10:22, baraka ya Bwana utajirisha.
Yes.
Kwa hiyo si baraka mpaka imeanza kuleta utajiri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani mtu akikunyang'anya vitu vyote asiguse baraka yako, haina shida, vitu vyote utavikusanya tena kupitia baraka.
Amen.
Ukitaka kuelewa huu mfano vizuri kwamba baraka inatajirisha, Isaka alikuwa na watoto wawili, Yakobo na nani? Na Esau. Yakobo alimuwahi Esau Akachukua baraka.
Mm.
Esau, kwa hiyo Esau akawa amesema tukimaliza sherehe namuua. Mama yake akasikia maneno akamwambia toroka, unakufa. Kwa hiyo alipotoroka, mali zote, utajiri wote wa Isaka ambao kwa Mwanzo 26 maandiko yanatuambia Isaka alikuwa tajiri mno mpaka nchi zilikuwa zinasaini mikataba na yeye ya kwamba asije akaungana na maadui akawapindua akachukua nchi. Wanamuomba tena, sio tu wanasaini mkataba, wanasema tuapie kwa Mungu wako. Yaani ili kwamba mikataba ya karatasi hatuiamini, ila ukiapa kwa Mungu kwamba hautageuka, tunaamini itakuwa kweli.
Yeah.
Mwanzo 26, Isaka alikuwa tajiri mno. Kwa hiyo sio tajiri wa imani, sio tajiri wa maombi, sio tajiri naamini baraka za Ibrahim ni zangu. No, ilikuwa ni akitoa hela na hesabu hela mpaka mashine zinaanza kunoka. Alikuwa ni tajiri wa vitu, material. Kama unaelewa kusema. Kwa hiyo Yakobo alipokimbia, mali zote za Isaka, kwa sababu Isaka alikufa, zilichukuliwa na nani? Kwa hiyo Esau alichukua vitu, Yakobo alichukua baraka. Kilichokuja kutokea wakati Yakobo anarudi, ametanguliza zawadi tu, inaitwa zawadi. Zawadi alipoiona Esau alisema, hizi mali zote ni za nani? Akasema, oh, hizi sio mali. Ni kitu kidogo tu ambacho Mungu amenipa mtumishi wako kwa neema. Kitu kidogo. Kila ambacho kinamshangaza Esau anaita mali, huyu anaita kitu kidogo. Nimekuletea zawadi kaka, nimekuletea zawadi. Hivi unaelewa nguvu ya baraka?
Amen.
Na kubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Shida uamini, mama yako akikulaani unasema nililaaniwa na mama, ndio maana nahangaika. Mtu mwenye mamlaka akikubariki uamini kwamba umebarikiwa, ndio shida. Yaani watu wanaamini upande wa giza kuliko upande wa nuru. Nikwambia hautamaliza hii wiki katika jina la Yesu. Unasema mchungaji amenitamkia neno la mauti, sijui itakuwaje. Mchungaji alinirahani, laana ile inanifuata kila mahali. Lakini baraka zote alizotamka kuzizingatia, ila tamko moja la laana limekushika, limekuganda, uamini kama uko liberated. Unajua ni kwa nini? Ni asili wa Afrika tumezaliwa kwenye bara la giza, tunaamini giza kuliko upande wa nuru. Maskini au Mwafrika hasa. Samahani, hata mimi na hiyo ngozi, kwa hiyo sina racial discrimination, hata mimi ni mweusi. Mwafrika ukisema milioni 10 iko hapa na baraka ziko hapa, chagua upande.
Milioni 10.
Anachukua milioni 10.
Milioni 10.
Alafu yule ambaye alitaka kumbariki ndio huyo aliyekuwa na hizi milioni 10. Milioni 10 kwake sio kitu, ndio maana anazitoa. Kwa hiyo maana yake is loaded with that 10 million is worthy, is more than this 10 million. Kwa hiyo anachotaka akupa, anataka transfer kinachomfanya apate milioni 10 na ione ni ya kawaida. Wewe kwa ujinga wako unasema naomba nichukue hela, baraka nitazirudia. Mtu akija hapa anaweza akasema, Pastor, nina matatizo, niombee nipate hela. Hawezi kuniambia Pastor, niombee neema iliyoko juu yako iwe juu yako. Kinachokufanya wewe sijawahi kuona ukipanga foleni kokote uombewe na kitaka. Kinachokufanya uweze kuhudumia mahitaji ya familia bila stress, mahitaji ya watu. Unaishije mchungaji, una kazi nyingine? Hiyo neema naitaka, hakuna anayekuja kuulizia hiyo. Anauliziaga tu mchungaji, maombi tu. Nina shida hii. Afrika. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu tembea wewe. Okay, nilicho nacho ndicho nikupacho. Neema ya Mungu iliyoko juu yako kwenye eneo la uchumi ihamie juu yako sasa. Ihamie juu yako sasa. Ihamie juu yako sasa. Ihamie juu yako sasa. Neema ya Mungu inayonikusanyia resources kwa ajili ya kutumikia kusudi la Mungu nilionalo, ikukusanyie resources na wewe katika jina la Yesu. Usiwe na struggle ya namna yoyote katika upataji wa fedha. Malango yako yawe wazi mchana na usiku, ili watu wakuletee utajiri katika jina la Yesu. Watu wakusanyane, wakujie, waijie nuru yako. Ninaamuru uanze kung'aa rohoni, huo mng'ao uhamie mwilini. Baada ya ibada hii, watu waliokuwa wanakupuuza waanze kuheshimu, watu waliokuwa wakusikiliza waanze kusikiliza, kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu kufikiri ni declaration za ibada.
No, I have poured out my heart. You are blessed.
Amen. Thank you.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha.
Amen.
Pokea mazidisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14, nako kuna baraka pia hapo. Wanamuonesha Isaka ambavyo nguvu ya baraka ilibadilisha maisha yake. Mwanzo 26 12 hadi 14. Alibarikiwa hadi akawa tajiri. Alibarikiwa hadi akawa tajiri. Baraka ndio ilikuwa factor nyuma ya utajiri wake. Mwanzo 26 12 hadi 14. Isaka akapanda mbegu mwaka ule, akavuna kipimo kimoja kwa 100 mwaka ule ule. Bwana akambariki. Bwana akafanyaje? Akambariki, akawa mkuu, tena akawa mkuu sana. Nini kilisababisha awe mkuu sana? Bwana akambariki. Alifanya kitu cha kawaida ambacho wengine wakifanya hawawi hivyo. Bwana akakiamplify. Baraka, kazi ya baraka ni kuamplify effect. Kazi ya baraka ya Mungu ni kuamplify effect. Wale wazungu wanaelewa ni kukuza athari, kukuza athari, Kiswahili kizuri, kukuza athari, kukuza athari, kukuza athari, kukuza athari. Ukitaka kujua nguvu ya baraka, angalia, unaweka hindi moja kwenye ardhi, unapata muhindi wenye punje nyingi zaidi ya moja ulioweka. Hiyo ndio nguvu ya baraka. Kwa sababu maandiko yanasema apandaye si kitu, atiaye maji si kitu, isipokuwa Mungu akuzae. Kwa hiyo ukikuta muhindi umekuwa, ni effect ya utendaji wa Mungu. Huo ndio ushahidi. Kwa hiyo tunaposema Mungu akubariki, maana tunasema ile nguvu inayofanya mahindi, unaweka moja unapata mahindi 200. Ihamie juu yako. Na ihamie juu yako sasa. Aya. Uwe kama mti uliopandwa kando ya maji, uzao matunda yako wakati wake. Hautamisi msimu wako wa mafanikio kwa jina la Yesu. Hautamisi majira yako ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Hautamisi muda wako wa kuwa juu katika jina la Yesu. Wakati wako ukifika utatafuta kokote kwa jina la Yesu. Kama ambavyo nafasi ya Daudi iliwakataa kaka zake 7. Ikawakataa, kila anayekuja inakataa, inakataa. Kila anayetaka kuchukua kazi yako ambayo umeapply, hata kama wako 1000, nafasi itawakataa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wale wanaotafuta kazi, wale wanaotaka kuwa promoted, natabiri kwa jina la Yesu utakuwa promoted ndani ya mwezi wa 3, ndani ya mwezi wa 4, haitavuka mwezi wa 5. Yeyote anayefanya kazi na Nasari hapa, I promote you by the power of the Holy Spirit. Utaishi kuona haya kabla ya mwezi wa 5. Kuwe na utaratibu wa serikali au haupo, serikali itauweka ghafla. Just for you. In the name of Jesus. Sikusisimui, ninaongea mamlaka. Imekuwa. Nasema imekuwa. Narudia, imekuwa. Asante Bwana Yesu. Hakuna atakayechukua nafasi yako. Farao aliita waganga na wachawi waje kumtafsiria ndoto, maana yake wangetafsiri wangeramba nafasi ya Yusufu. Lakini kitu kiliwakataa. Ninatabiri tena kwa ufunuo huo na kwa siri hiyo. Yeyote ambaye anataka kukalia nafasi yako, analazimisha vigezo, hatofiti kwa jina la Yesu. Hatofiti kwa jina la Yesu. Utakaa wewe peke yako. Utaenjoy nafasi aliyokutengenezea Bwana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 26:22, Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Na tabiri Rehobothi juu yako. Bwana amekufanyia nafasi kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi najitabiria kwa jina la Yesu aliye hai. Kabla ya mwezi wa 6 Bwana ataniongezea TV nyingine. Karabashanda rabasakayaba. Naweza nikajisahau wakati maji yashatibuliwa. Oh, yatatokea haya bila kumung'unya maneno. Na kwenda media nyingine kubwa zaidi kabla ya mwezi wa 6. Kama Bwana aishivyo. Ay, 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 ay. Watu, yani hata usingesema inakuwa lazima iwe. Na nifahamu mimi kitu ambacho hakiwezekani mimi kuwa Mungu, basi vingine vinawezekana. Mimi kuwa Mungu haiwezekani sababu kuna Mungu mmoja. Sasa hiyo nafasi ishachukuliwa milele. Ila vingine hakuna kitu ambacho siamini kwamba naweza nikawa.
Amen.
Hata kwa mwanamke naweza, Mungu akitaka. Sasa na kuna kinachoshindikana. Je, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Aha.
Kwa hiyo mimi sinaga mipaka, nishaondoa mpaka kwenye akili zangu. Nothing is impossible with God. Sema.